La Marekani limetakiwa kufanya uchunguzi rasmi kufuatia tuhuma za udhalilishaji kuhusiana na kashfa ya ngono kwa rais wa Marekani Donald Trump. Wito wenye nguvu umetolewa wiki hii na wabunge wa Democratic wanawake baada ya kuungana na wabunge wengine kutaka bunge kuchukua hatua hiyo. Mwenzangu Idi Ligongo yuko tayari kutuarifu.
Wabunge hao walijitokeza Jumanne hasa baada ya Rais Trump kupitia ujumbe wa Twitter kumkejeli Senata Kirsten Gillibrand wa New York aliyetoa mwito wa kumtaka ajiuzulu, akiandika kwamba seneta huyo alikwenda ofisini kwake na kumlilia amsaidie katika kampeni yake. Gillibrand ambaye ni Mdemokrat alieleza matamshi ya Trump kama juhudi za kumwaibisha.
I see it as a sexist smear. I mean, that's what it is.
Ninachukulia kuwa ni udhalilishaji wa kijinsia na nina maana ni sehemu ya juhudi ya rais kudhalilisha watu kwa kuwapa majina, jambo ambalo halitaninyamazisha, halitowanyamazisha wanawake waliojitokeza dhidi yake.
And it's part of the president's effort at name calling, and it's not going to silence me. It's intended to silence me. It's not going to silence the women who have stood up against him directly. And it's not going to silence the millions of women out there who have been speaking out every day since the inauguration about
Wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana, wanawake kadhaa walisema walidhalilishwa kingono na Trump miaka ya nyuma. Walizungumza kwa mara nyingine siku ya Jumatatu kufuatia wiki ambayo wabunge watatu wa Marekani walilazimika kujiuzulu kutokana na tuhuma za udhalilishaji wa ngono.
repeatedly kissed my cheeks and ultimately my lips in an encounter that has since impacted my life well beyond the initial occurrence.
Bwana Trump alinipiga busu kwenye shavu, halafu kunibusu mdomoni.
Matukio ya udhalilishaji wa ngono yalianza kwa kasi pale mtengenezaji mashuhuri wa filamu za Hollywood Harvey Weinstein na baadhi kadhaa ya wanaume mashuhuri kulazimika kujiuzulu mwaka huu. Na hapo Jumanne kundi la wanawake katika bunge walitangaza kwamba wanaitisha uchunguzi.
Sexual abuse will not be tolerated, whether it's by a Hollywood producer, a chef at a restaurant, a member of Congress, or the President of the United States.
Udhalilishaji wa kingono hautavumiliwa ikiwa unafanywa na msanii wa Hollywood, mkuu wa mgahawa, mbunge au hata rais wa Marekani.
Wafuasi wa Trump wanasema wapiga kura wameamua pale walipomchagua kiongozi huyo katika uchaguzi wa mwaka jana, licha ya kuwepo na tuhuma hizo zilizotolewa na wanawake 17. Idi Ligongo, Sauti ya Amerika, Washington.